Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza kampuni ya gesi ya TOL kulipa kodi na mrabaha inayodaiwa. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo katika kikao na watumishi wa halmashauri ya Rungwe baada ya kupokea taarifa za halmashauri mbili zikiainisha kudai kampuni ya TOL zaidi ya shilingi milioni 680. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo.
Mkuu Kassim Majaliwa ameingia siku ya pili ya ziara yake mkoa wa Mbeya, ambapo hivi leo yuko wilayani Rungwe. Tayari amezungumza na watumishi wa halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Rungwe na halmashauri ya Busokelo, na kubwa ambalo limejitokeza ni pamoja na kuonya madiwani wa halmashauri hizi mbili kuhakikisha wanasimamia halmashauri hizi ili ziweze kuwatumikia wananchi. La pili ambalo limejitokeza ni kampuni Tanzania TOL ambayo imekuwa ina madeni ya kulimbikiza ile mirahaba hailipi kwenye halmashauri zaidi ya shilingi milioni 686 ya halmashauri hizi mbili, kampuni hii inadaiwa. Kwa hiyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza kampuni hii ili iweze kulipa miraba hiyo pamoja na kodi zinazodaiwa kwenye kampuni hiyo. Serikali ya awamu ya tano haitaivumilia kampuni yoyote ambayo inachukua rasilimali za wananchi bila kurejesha hizo malimbikizo ya kodi ama mirahaba, na kwamba ameipa siku 7 ili iweze kutoa mchanganuo wa namna ya ulipaji wa kodi hizo inayodaiwa na halmashauri mbili, halmashauri ya Busokelo na halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Hayo tu ndio ambayo yamejitokeza sasa katika eneo la wilaya ya Busokelo, ambapo anaenda kutembelea kiwanda cha chai, lakini pia atatembelea na kiwanda cha kuchakata gesi kabla hajazungumza na wananchi wa halmashauri ya Busokelo katika kijiji cha Kandete, na kisha atamalizia mkutano wa hadhara katika uwanja mkubwa wa Tandale hapa mjini Tukuyu.
Asante Hosea Cheyo. Tuelekee.